Wanamara, tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka huu. Hatutegemei kuona watu wameanza kampeni, lakini kuna watu wameanza kuanza kampeni, wengine wanatengeneza matisheti. Na hii ni agizo Rais amesema juzi kwenye sherehe. Walioanza kampeni waache, wanaendelea kuweka vijana wa ovyo ovyo, wanasema maneno yasiyofaa. Sisi tunasema tutafuata kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya chama, wala hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuongoza hii chama, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutumia pesa zake kwamba yeye anataka uongozi kwa sababu ya pesa zake. Na hapa pole, hiyo pesa zake aende akasaidia watoto yatima. Na wakiishia watu wa Mara kwamba itakapofika wakati wanaotaka uongozi wagombee, mtu asiwazuie. Na tumeshapata habari kwamba kuna wilaya moja, wilaya ambayo sitaitaja, wao wanasema kwamba watagombea wenyewe, hakuna watu kugombea. Hiyo ni marufuku wilaya zote, ikifika wakati watu wajitokeze. Lakini nyingine ya mwisho, tunapomsaidia rais wetu kazi, hata yeye anakuwa mwepesi kufanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru rais kwa kufanya ziara mkoa wa Mara. Tunamshukuru rais kwa kufungua miradi mkoa wa Mara. Tunamshukuru rais kuja kwenye sherehe ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Sisi tuliwahi kukagua miradi ya utekelezaji, wote mnajua, na kuna miradi ambayo hatujawahi kwenda. Lakini haya maelekezo aliyotutolea Chama cha Mapinduzi, tunajipanga na mkuu wa mkoa, tutatembelea tena miradi zile zilizotengenezwa ovyo. Lakini naomba wenye viti wenzangu wa wilaya, naomba kamati za siasa za wilaya wafanye kazi kwa haki, wasibebe watu, wasibebe makandarasi wanaofanya kazi ovyo, wasibebe makandarasi, kwa sababu shida hapa ni rushwa. Watu waache rushwa. Makandarasi wengine ni wajanja sana kutoa rushwa. Makandarasi wengine ni wajanja sana kutafuta watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unapotaka kusema kitu imetengenezwa ovyo, unafungua mdomo. Naomba wana Chama cha Mapinduzi tutumie haki. Zile miradi ambazo tunaomba zinatekelezwa chini ya kiwango, tuyaseme.